Yeah.
Still alive.
Saa zingine anayekupenda umpendi, unapenda mwingine, anayependa mwingine hata sempendaga. Na kila mtu anataka taipu yake. Saa zingine hata wale wenye hadhi na sisi tunawakataga. No, oh, Bwana alivyonipenda yule, alivyonipenda, alivyonipenda yule.
Na mshirikiano safi kabisa Otile akiwa na King Kaka. Kama unavyoangalia umeweza kuona tuko mjengoni hapa Dreamland Music, unaweza kupata video zake Otile, unaweza kwenda katika mitandao ya kijamii ukaweza kuangalia, unaweza kutizama vipindi vya Mayo wa QTV ukaweza kupata, unaweza tegea QFM pia ukaweza kupata muziki. Amefanya muziki mizuri tu sana, lakini hatujui siri yake ya ufanisi ni ipi. Je, ni kwa sababu yupo katika mikono yake Daktari Edi ama ni kwa sababu yupo katika mikono yake meneja Ali? Hatuelewi ipi ndio ambayo inamfanya kidogo aweze kutambulika zaidi, maanake anatisha. Tuambiane ukweli kwamba sio Kenya peke yake, Afrika Mashariki ama Tanzania wameweza kumsoma na pia wana wasiwasi anaelekea wapi, ni wa kukaa, ni wa muda ama ni wa kushtua alafu baadaye aingie chini ya maji. Naitwa Rashid Abdalla, hapa niko na Otile mwenye mambo. Vipi mzee wangu?
Fresh, iko vizuri kabisa, nashukuru.
Uko salama salmin? Kati ya mambo ambayo watu wengi wanapenda mtaani, kabla unaambia ni ulikotoka, kuna silaha fulani uko nayo la kwako inakusaidia, lakini kwa washikaji zangu marafiki wanaogopa sana. Wananiambia yani Otile ukienda katika show zake anapo perform usende na mke wako ama mpenzi wako, maanake mwisho wa kesho atavutiwa sana na Otile. Nasema kwamba ni kipawa, ni kuanzia mistari yako, kuanzia uimbaji wako, baada ya show wa usharibu waliokuja pamoja.
Mambo yangu na hiyo ndo nia yangu bwana. Ushanielewa? Nikiharibu hivyo huwa natumaini kwamba atakuja tena. Na ndio hapo ndo tutakuwa tunatengeza hela, ushanielewa? Naam.
Kwa hiyo ni kwamba ni kitu ambacho unajua kwamba ukipanda jukwani mwenyewe unajua kwamba sishuki hapa paka UN.
Kabisa, mwanzo mimi ni mtu wa kusisitiza sana, lakini sitasema kwamba mimi ni bora zaidi, na mengi ya kujifunza, ushaona, na kila siku, kila show nayopiga huwa nagundua kuna kosa fulani ninafanya na nazidi kuboresha. Unaona, next time inakuwa silirudii lile kosa, ushanielewa? Lakini mimi huwa nia yangu mwanzo kwanza ndani yangu huwa napiga sala mimi mwenyewe, ushanielewa? Huwa yani nataka nikiingia pale huwa nikuharibu, ushanielewa? Huwa unatoka pale watu wanakwenda manyumbani kama wanakusema wewe, ushanielewa? Bwana yule boy, bwana yule boy ni hatari, ushanielewa? Naam.
Na hilo limedhihirika leo, manake baada ya kwamba alikuwa anaimba wimbo wa Hello, mtayarishi wangu wa kipindi ameniangusha sana baada ya wimbo, alikuwa kwa ajifai, nikajua kwamba kweli hii siri anayo kweli. Lakini turudie kwamba mwaka mmoja, lakini gumzo mitaani.
Naam.
Safari uliweza kuanzia wapi Otile?
Kwanza mimi mzaliwa wa Mikindani Mombasa. Lakini nakaa Magongo, nakaa Kisauni, VOK, nakaa Kongowea, ushaona mitaa yangu yote ile, ushanielewa. Sasa mziki nilioanzia Mombasa. Nikiwa baada nilipokamilisha shule ya upili, ushanielewa, lakini nilikuwa najifanya mimi binafsi, ushanielewa, maana nilikuwa naona siko tayari, unaona, watu kusikia kazi zangu. Sasa nilijaliwa nilikuwa na kazi mbili nilizokuwa nafanya. Sasa nilikuwa naweza changa hela alafu nakuja Nairobi, unaona, kwa sababu si kwamba najihisi ama vipi, ila wakati ule industry ya Mombasa, ushanielewa. Sidhani kama kuna industry mbili by the way, sidhani kama kuna industry ya Mombasa na Nairobi, nadhani industry ni moja, lakini game ya Mombasa wakati ule ilikuwa haipo vibrant, ushanielewa. Sasa alikuwa anachanga pesa na kuja Nairobi kutafuta wale watu shikadao ama wale watu wenye katika position ambao kwa walikuwa wanaweza nisaidia, ushanielewa. Sasa hela zikienda zinaisha, nakimbia tena narudi wapi? Narudi Mombasa. Ikawa ndo mtindo nini mpaka nikasema nikiendelea hivi sitaitoboa, ushanielewa. Ndo kuna wakati nichanga hela za kutosha nikaja na biashara hivi, unaona. Kaja nilikuja na gunia, unajua hizi sandals za Kimasai hizi, lakini zile original zile thick nini, ushanielewa, za leather.
Ukafanya biashara gani?
Nilikuja nao karibu gunia nzima. Kuja nao kwa mji huu zilifanya vizuri, ziliuza sana, ushanielewa. Sasa nikawa namtumia, nilipopata zile hela nikamtumia mchizi wangu, rafiki yangu Mombasa aniongezee stock, ushanielewa. Kumtumia zile hela kazi skwanda mwanangu akala, ushanielewa.
Akala.
Nikabaki mwanangu niko hoe jangwani, ushanielewa. Alafu unajua mji mkuu mwanangu unatisha kama huna kitu. Sasa ilikuwa mishemishe tu juu chini na nini, unaona saa zingine hata lishe yenyewe pia ni tabu, sio siri. Sasa kuna wakati nilienda kumtafuta nani, Tuva, ushanielewa, William Tuva, katika sehemu yake ya kazi, ushanielewa. Sasa ile harakati nilikuwa pale namsubiri, pakaja Jalango.
Ushanielewa? Jalango alipofika akaniona pale. Tayari kwa kuniangalia alijua kwamba huyu sio huku. Mgeni wa jiji, ushaona, tayari akaanza kunitania na accent ya Mombasa. Oh, vipi mwanangu, poa, uko fresh? Nikamwambia niko fresh, nashukuru. Naona unangojea Tuva, eh? Ambia namngojea. Akasema sasa ngojea atakuja. Unaona? Akaingia ndani, kutoka bado niko pale pale, alafu jua alikuwa utosini mzee. Sasa akaniambia bado namsubiri tu, namsubiri tu atakuja. Sasa ile harakati ya kwamba yoaenda, nikafikiria haraka haraka, huyu jamaa wa presenter kwenye nini, co-host katika radio station fulani, mbona nisimuonyeshe, mbona nisimsikizishe kazi yangu, pengine huenda kuna mtu anaweza nituma kwake ambapo kwamba atanisaidia, ama kuna ushauri pengine anaweza nipa.
Nasimtafute.
Unaona? Nikafuata nikampatia kazi yangu, akaniambia oh bwana, hiyo kazi sitaichukua sasa hivi. Siwezi nikakudanganya, mimi niko busy bwana. Unaona? Huenda nikai misplace hii kazi. Ila mimi nitakwambia uje kwenye nini, sehemu ofisi yangu ipo, unaona? Uje kwenye ofisi yangu. Akaniambia Kenya National Theatre, hata sijui iko wapi mtoto wenyewe. Unaona? Sasa nikaulizia ulizia, alafu jiji hili kuna watu wengine hata sielewi. Kuna mtu ajui sehemu lakini yokwambia iko huku, sasa washangaa. Oya, kama hujui sema hujui. Nikapotezwa potezwa na nini, lakini nikabahatika kupapata. Nilipopapata nikamwoa yule bwana. Nikampatia kazi. Kwanza akaniambia hizi kazi unanipatia kwanza hujazipackage vizuri. Ushanielewa? Nenda ukazipackage. Sina hata hizo hela za kwenda kuzipackage. Unaona? Kaenda kapiga simu zangu mbili tatu nini, nikazipackage, nikamletea. Nilipomletea akaniambia okay, nitakupigia simu baada ya wiki moja. Wiki ikapita, wiki mbili, mwezi, mwezi, wiki mbili, nikamua niende mwenyewe nikamtafute. Kumtafuta akaniambia okay kijana. Alafu wajua wakati huo nasahau kukuambia mwanzoni kwamba pia alikuwa nina rap mimi. Mimi nilikuwa rapper. Unaona, sasa kwa nina rap alafu ikifika kwenye chorus kwa nazifanya mwenyewe naimba. Umeshanielewa? Akaniambia nakusikiza, oh unaweza rap vizuri sana na unaweza imba vizuri, lakini mimi kama utaniuliza, mimi naweza kuambia, ushauri wangu naweza kuambia kwamba uimbe maana unaimba vizuri.
Ushauri yani.
Uchague moja. Mimi nikakubali. Akaniambia ukikubali mimi nitakufundia nyimbo moja ambapo kwamba utakuwa umeimba, nyimbo ya kwanza ambapo kwamba utakuwa umeimba kabisa. Nikamwambia basi nitashukuru, mimi niko tayari. Akaniambia sawa, utachagua nani kati ya Dr. Eddie na Wyre? Unaona? Na uende kwa studio ya nani ufanye kazi. Mimi nikamchagua Dr. Eddie na ndo mpaka leo hii niko hapa hivi. Unajua story yenyewe refu bwana, tunaweza kuandika kitabu, tunatoka mbali na.
Kwa hiyo ni kwamba baada ya wimbo wa kwanza kuweza kufunguka na mambo yakafunguka kuendelea na kuweza kuendelea.
Haikuwa rahisi nilipofanya wimbo wenyewe, naweza sema kwamba nilikuwa na wasiwasi. Kitu cha kwanza nilikuwa nimepigika, unanielewa? Hasa nilikuwa nataka kitu ambacho ilikuwa kinaweza work for me very fast, nianze kutengeza hela. Na nadhani hiyo ni tatizo ambapo kwamba wasanii wengi wako na wao, wanadhani nikiingia game tu nikifanya ngoma, nikishoot video, kesho mimi tayari naanza kuitwa mashow nini, natengeza hela. Sasa nia yangu, fikira zangu ilikuwa zinaniambia hivyo. Sasa nilipoenda studio mimi nikaanza kufanya kitu ambapo kwamba ilikuwa ina work kwenye game wakati huo. Sasa nikaanza kuiga kile watu wanafanya, sikuwa ilikuwa I wasn't doing me, ushanielewa? Ilikuwa si real, unanielewa? Nikaanza kufanya vitu watu kwa wanafanya. Sasa kufanya haikuwa imetoka vizuri because it wasn't me, unanielewa? Sasa ukaja ukasikia wimbo wenyewe ulikuwa mzuri, mwanzo ulikuwa wimbo wa amani. Huo ulikuwa mwaka elfu nini, 2000 and what?
2 12.
Oh, and 12. Tu zamani sana bado kwa shule. Yeah, ilikuwa 2012, ushanielewa?
Naam.
Sasa nilipoipeleka akaisikiza akasema, nyimbo nzuri ya amani. Hata walikuwa na Avril. Avril akasema, ndo ameimba huyo. Nakumbuka wakati huo. Akaniambia nyimbo nzuri. Hakuongea mengi, Jalango mwenyewe akaingia kwenye gari akaniambia sawa. Akaenda. Sasa nikajua pengine ana mpango. Ikapita muda nini nini, nikawa nasubiria video nini, ikaja ikapita. Ushanielewa? Lakini mimi nilichomshukuria sana nilikuwa ni kunitambulisha kwa Dr. Eddie, because mimi ni yangu ilikuwa toka zamani, hata nikiwa Mombasa nilikuwa nikiingia studio. Mwanzo mimi sijailipa hela nikiingia studio. Unaona? Huwa naweza enda pale nikae, nisikie mtu anaimba akaambia usiimbe hivi, imba hivi. Producer anaangalia anasema, ukijana hatari. Kesho msanii akija nakuta mimi ndo kichwa huko.
Oh.
Ambia, hebu mumsikizishe Otile Brown kwanza ndo. Ushanielewa? Sasa ilikuwa koni yangu. Sasa mimi nilichojua ni kwamba alikuwa huyu bwana akinitambulisha kwa Dr. Eddie, nilijua Dr. Eddie ataniacha. Unaona?
Nani ukweli haja kuacha mpaka kufikia leo?
Na mpaka leo hii.
Na kuna swala moja, watu wengi ambao tunatoka, hata mimi nimeweza kutoka maeneo ya Mombasa, kuna ile dhana ya kwamba hatujitumi zaidi, hatujisukumi, dhana ya kwamba pia walio nje na mkoa wetu wa Pwani hawatubebi vizuri, lakini wewe uliweza kuivunja kasumba hiyo ukasonga mbele kuweza kujisaidia wewe mwenyewe.
Ni lipi unaweza kumwambia msanii chipukizi ambaye bado ana fikra kama hizo kwamba wacha nkae nyumbani, maanake kule watupendi, kule watupi support, tunachukuliaje?
Lakini mimi kile hii wanasema, na si kwamba ati mimi naenda against pengine game ya Mombasa, ushanielewa? Mimi husema hivi, mziki unahitaji hela, na hiyo ni changamoto ambapo kwamba mimi kama hata nilipokuwa Mombasa, nilipoanza kuimba ni kitu nilikuwa nakiona, ushanielewa? Mziki mwanzo hata kushoot video, kufanya ngoma, hiyo hata si tatizo. Tatizo inakuja marketing. Unanielewa? Hiyo ndio stress kubwa. Na mimi najua kwamba wasanii wengine huwa hawajajaliwa ile. Wajua mtu hata kufunga safari aje Nairobi tu tayari atafute sehemu ya kukaa, alafu aanze kumarket nyimbo zake, inahitaji hela nyingi. Alafu watu nakosa washikadau ambapo kwamba wanaweza tufanya nini? Wanaweza tutunuku. Ushanielewa? Ushanielewa? Lakini lingine mimi nitasema ni kwamba si ati kwamba ati wasanii wa Mombasa tu wanachukia wa Nairobi. Unaona? Hiyo ni mentality ambao mara nyingi wakienda kwa interview na ulizwa wao wanasema waitoe kabisa na waivunje kabisa. Ushanielewa? Wewe huwezi tarajia kwamba uko Mombasa kule. Unanielewa? Umetoa kazi yako alafu kesho tayari umeitoa, kesho unaiona kwenye TV. Unanielewa? Hapa Nairobi kuna wasanii, ushanielewa? Kuna wasanii mwanzo hata ukiangalia watu wameregister kwenye hivi vyama kina MCSK nini, kuna wasanii zaidi ya sijui 9,000. Ushanielewa? Hapa Nairobi yenyewe kuna wasanii na wengi sana. Na hao wengi unakuta kwamba 70% huwa hawachezwi na wako Nairobi. Unaona? Sasa wewe huwezi tarajia kwamba wewe uko Mombasa kule umetoa wimbo tayari huwa utafute tayari aje ucheze. Unaona? Ni kukaza buti, ni kutoka ufanye kazi nzuri, unaona, na utoke uje ujitahidi, utoke uje uimarket, kwa sababu mimi husema kama utafanya ngoma na pengine haupo tayari, ufanye na uweke, utafute hela, kwa sababu haina maana uifanye, uitoe, alafu iwe tu hapo. Unaona? Watu hawajapata kuisikia maana haijapata marketing nzuri.
Na tuje katika hoja ya kuandika mziki kabla tuweza kuzungumzia, alikuwa na kizungumza na Idi anasema kwamba kitu ambacho amejivunia sana kutoka kwako ni uandishi wako wa mziki. Uandishi wako wa mziki. Ni kazi ambayo unaifanya wewe mwenyewe na ni inachukuaje mpaka wazo likamilike la wimbo? Mfano tukizungumzia wimbo kama Deja Vu ambao naufagilia mimi sana.
Naam.
Ni ilikujaje wazo hili?
Wazo hilo mimi nitasema kwamba mimi hupenda mara nyingi kufanya vitu ambapo watu pengine hawajafikiria kufanya. Unaona, vitu vipya, ushanielewa? Maana kuna mada fulani huwa watu wanaimba lakini waziko exhausted, watu wamezi exhaust, unaona? Sasa mimi hutafutaga mada mpya mpya, unaona, vitu vyenye watu wanavyoweza kurelate navyo, unaona, na ni vitu vinavyowafanyikia, unaona, alafu ni vitu vipya katika maisha, vitu vipya kwenye masikio yao hawajaisikia, unaona, nyimbo kama hiyo, ushanielewa? Sasa nilifikiria tu nikasema kama vile unaweza kuwa na mwanamke wakati mnaanza relationship, unaona, mnakuta kwamba yani penzi huwa ni moto limechacha na nini, ushanielewa? Alafu baada ya muda unakuta kwamba pengine mapenzi yanapungua kwa kuwa unaona pengine umemzoea sana, ama pengine si mzuri kama alivyokuja. Maana once mwanamke pia ukija ukimweka kwenye nyumba huwa anapunguza pengine makali, pengine upande wa kuvaa mapoda ni na nini, kwa sababu huwa anahisi ameridhika, unaona, na najua umemridhia, unanielewa? Sasa ndo nikaona niimbe huu wimbo ambapo kwamba
Wasijisahau.
asijisahau. Alafu pili pia namwambia mwanamke kwamba usisi ni kama ni sikupendi tena kama zamani, unaona, kwa sababu pengine umri umesonga, nakupenda vile vile kama jana tulivyokutana, kwa sababu pengine anaona kuna videmo mtaani ama wasichana, unaona warembo wanajipitisha mbele yako, unakuta jamaa huenda kawa anazimia watoto, hata mimi siku hizi unaona, mimi pia siku hizi hata sina maana mbele yake ama sifai kama zamani. Sasa nikaona niimbe wimbo kama huo, yani kuonyesha kwamba bado nampenda kama zamani.
Chokio ukihitaji na hizo makeup so lazima, unachovaa haijalishi. Oh, machoni mwangu nakamilika, na kupenda sina mfano zaidi hizo nguo vazo, vipodozi na manukato, nyele na hata pia rangi yako.
Nyimbo zako takriban 6 tukiongeza na Elewa ambao umeweza kufanya chini ya Daktari Edi. Nijue ni Edi, ni meneja Ali, ni wewe, manake wali na mabinti tu mzee wangu. Wali na mabinti tu ni wao ndio wanakusukuma uzungumze na mabinti, ama hii timu yote watu watatu sio wavivu inapokuja kwa masuala ya Masista Du?
Ni mimi mwenyewe. Unajua kama alivyosema mkubwa wangu Alikiba kwamba mapenzi yanarun dunia, unanielewa? Alafu mimi nitasema kwamba ndo sahihi, yani kulingana na vitu ambavyo kuwa yani watu wanataka kusikia, unaona? Na ina nafasi nzuri sana kama unaweza kuwa unaimba nyimbo za mapenzi, ushanielewa, unaweza pata masikio ya watu, lakini nyimbo ninazo nyingi sana za kuhusu za uzushi, uswahilini nini, unaona, matatizo nchi yetu, ushanielewa? Lakini kwa sasa ni kwamba malavidavi tu kwanza.
Sasa tupige malavidavi kwanza. Ushawahi toswa na mpenzi maishani mwako mzee wangu? Na mashairi yao yote mazuri.
Mi nishawahi mara nyingi sana. Nadhani ni jambo la kawaida, hata wewe nadhani ushaitoswa pengine, na pengine kama hujatoswa hujui umetoswa. Ushanielewa? Huenda kama umetoswa lakini huna habari, lakini mimi nishatoswa. Unaona? Hata hii alivyonipenda niliyofanya, sijui kama niizungumzie tayari.
Haya tuweze kuzungumzia.
Hiyo alivyonipenda niliyofanya, nilifanya kutokana na idea zangu, lakini mimi pia kuna wakati nilikuja ushanielewa, nilikuja nikaachwa kwa sababu ya kwamba mfuko wangu haukuwa mzuri wakati huo, unaona. Na akaona nikiwa chini.
Ukiwa bado chini down Mombasa ama hapa Nairobi?
Mi huona unaweza achwa tu wakati wowote, maana kwa sababu huwa wewe hata kama wewe ni bora ama wewe uko vizuri, kuna mtu mwenye uko vizuri zaidi yako. Ushana sali niacha kwa kuwa alikuwa anaona sina muonekano zaidi kama yule bwana mwingine, ushanielewa, na akaona amenivumilia kutosha, akasonga mbele, ushanielewa. Lakini sio sababu, lakini ni kitu pia moja kati ya vitu vilivyoni inspire.
Kwa kumaanisha kwamba hata kama labda pengine ilikataa, lakini kwa kiasi fulani ya kidonda bado kipo. Maana kama uliamua mpaka uandike katika mistari ni kwamba kidonda bado kipo.
Hata si kwa sababu ya kidonda. Mimi nilieka pale nje ili tu kuelimisha watu. Ushanielewa? Kuelimisha watu kwamba saa zingine unakuta kuna huyu mtu anayekupenda, ndio uwezo wake si mkubwa vile, ushanielewa? Lakini ni mtu anayekupenda kiukweli, lakini sasa wewe unataka kwa matamanio yako unataka mtu mwenye amekuzidi, na mtu mwenye yuko juu, usilojua kwamba huyu mtu mwenye yuko juu kuna mademu warembo wengi anaona zaidi yako, wamekuzidi. Yeye pia anataka, kuna yule mtu ambaye yuko juu anamtatiza, sio wewe, wewe atakuchukua kuchezea tu. Ushanielewa? Naam.
Naam, na kama anatizama, maana najua anatizama juu ya sasa hivi muonekano upo, hela ipo, lakini mzee ashachukua line tofauti yao ni nasema kwamba ni lakini mavyakala yachikunuka, huwezi jua bwana.
Naam. Yeah.
Mungu akisukuma sukuma siku zake.
Naam, lingine alafu mimi nitaelimisha vijana kwa sababu hili ni changamoto ambayo inakumba vijana sana. Unakuta kuna msichana umetoka naye mbali, lakini unashindwa kumvumilia baadaye.
Aha.
Unanielewa? Kile mimi nitakwambia kwamba ukipata kijana ni mtu mwenye jitihada, ni mtu anajituma, ni mtu yuko mbioni kila kukicha, ni mtu ana future, shikamana naye. Unaona? Kwa kila wasichana wao wajui ni kwamba yule mtu uliotoka naye chini huwa ana haki hata kwenye mali yako. Unaona? Ni mtu
Umeteseka naye, anajua ngumu uliyokula.
mmeteseka naye. Utatumia hela ulizozitafuta wewe akuulize hizi hela umezitumia umezifanyia nini? Ushanielewa? Cause mmetoka naye sehemu, umehustle, umepata hizo hela mkiwa pamoja. Unanielewa? Hiyo ndio kitu wasichana hawajui. Wale wanaokuja huwa ni wale unakuta kwamba yuko kwenye ndoa lakini hajui mzee afanya kazi gani na hajui kuna investments gani. Wewe upo tu pale, kazi yako ni kuzalisha, ushanielewa?
Umekuja kutafuta jina tu ama na maisha kuweza kutengeneza.
Naam. Naam, naam.
Nyepesi nyepesi nasema kwamba Watanzania wameweza kutambua kipawa chako. Na nikizungumza Tanzania pia nazungumzia Simba ambaye kwa Tanzania kwamba pia anajua kwamba Kenya Otile ni kama ananisogelea, kwa nisipojipanga huyu kijana atanifanya.
Naam. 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 Naam.
Unahisi vipi baada ya kuweza kuona kama watu kama kina Diamond the Platnumz wanaweza kuwa wameweza kutambua kipawa chako ama wameweza kujua uwepo wako katika fani ya muziki?
Ni hisia nzuri. Ni hisia nzuri. Mi nafurahi sana, nafurahi kwa sababu kitu cha kwanza mimi nitasema ni kwamba ni mtu namfagilia, ushanielewa? Namfagilia na ni mtu namtazamia kwa karibu, si kwa kuwa najaribu kuwa kama yeye ama najaribu kumwiga, ni kwa sababu nina mengi ya kujifunza. Unaona, mimi nina mwaka moja tu kwenye game.
Ushanielewa? Na ni mtu mwenye ame raise bar ya mziki wa East Africa, ushanielewa? Hasa kama mtu kama anaweza mtia tumbo joto, ni msanii mzuri, ushanielewa? Kama mtu kama anaweza mtia tumbo joto, ina maana mimi pia niko vizuri, ushanielewa? Na kaza buti.
Na kwa sababu na kuna wengine unajua pakiwa na wazuri 100 pakosi jamaa wa kurusha rusha tu mawe hapa na pale. Kwa hiyo unasema kwamba Otile anataka kuwa kama Diamond the Platnumz.
Huyo huyo nitasema sana sana sana, lakini mbona mi nitasema huo ni uongo na huo ni mtu pengine ananonea tu, kwa sababu ukisikia hata utunzi wangu, ushanielewa, utunzi wangu ni tofauti.
Ushazisikia mwanzo hizo?
Sitaki kulizungumzia hiyo, maana sitaki kuonekana kama mimi ni bora zaidi, ushanielewa.
Lakini unajua uzuri mtu anajiamini, unajua sio tu kwamba anajisifu, lakini unajiamini na unachokifanya.
Na mi najiamini sana, najiamini sana, ushaona, mi najiamini mi pia mi msanii mzuri, ushanielewa. Lakini mi realness is my weakness. Mimi huwa siwezi tamani kuwa kama mtu hata siku moja, unanielewa. Na tukiangalia upande wa utunzi wetu uko tofauti sana, ushanielewa. Lakini akili yote 9 10 ni kwamba Diamond ni msanii mzuri, na ni mtu namtazamia kama nilivyokuambia tena kwa karibu, kwa sababu nina mengi ya kujifunza. Wajua usanii kile watu wajua, usanii ni zaidi ya kuwa tu na sauti nzuri, unaona, na kuimba maneno mazuri kwenye wimbo, ushanielewa, inahitaji zaidi. Na vitu kama vile inabidi pia una learn, kwa sababu usanii pia unakuta vitu hata unavyopost kwenye Instagram, vitu vile unavyoongea hata kwenye hii interview sahii, usanii vitu kama hivi pia vinachangia kumtengeza msanii.
Naam.
Naam.
Na kwa wale ambao wamekuwa wakikaa wakisema kwamba Otile anakaa kama Diamond Platnumz, tutawaelimisha na wimbo wa Diamond kwamba mti wenye matunda ndio unapurwa mawe. Ingekuwa ana kipawa msingemzungumzia, kwa sababu kipo, kubali yeshe tuweze kusonga mbele.
Naam.
Ni meneja, ni wasanii wenyewe kuja, ni nani? Maanake umeweza kufanya collab, umeweza kufanya collab na Khaligraph, umeweza kufanya collab na King Kaka.
Naam.
Inakuwaje kuwaje paka kuamua kwamba una wimbo lazima niweze kutafuta ndugu zangu tufanye nao? Ni wao wanakuja, ni kazi ya meneja anafanya, ama inakuwaje?
Huwa ni idea yetu kwa pamoja. Wajua sisi ni watu wa kufunguka. Watu tunakuja na kazi, alafu tunakaa tunauliza, oh mwanangu mnashuhudiaje hivi na vile, ushanielewa. Lakini unaweza sema kwamba Khaligraph nilimtafuta mimi, ushanielewa. Baada ya kufanya Shujaa Yako, tulikuwa tunataka, kuna huu wimbo ulikuwa tunataka angalau yenye watu wanaweza kusikiliza pamoja na kucheza kwenye klabu, ushanielewa. Sasa tukamapproach akaja through, lakini King Kaka nitasema kwamba alikuwa anataka kunishirikisha kwenye wimbo wake, lakini mimi pia nikamwambia kabla unishirikishe, njoo nikushirikishe na wimbo.
Njoo nikushirikishe.
Akaniambia hebu nisikie, nikamsikilizisha na kachizi kabisa, akasema this is it, na ndo tuli nini. Sasa huwa ni idea za zetu kwa pamoja, kwa sababu huwa timu umuhimu ni maelewano, ushanielewa. Kwa sababu lazima ukea, lazima ujali hisia ya yule mwingine, unaona. Huenda kawa ndio wewe una maoni yako, lakini umsikilize yule na yule, ushaona. Mkiwa hivyo, mkija alafu nyote mje na uamuzi kwa pamoja, inakuwa ni bora zaidi. Naam.
Sema kitu kukutana na meneja Lila wiki iliyopita, kwa tunazungumza sana kwamba kuna watu ambao wanajivunia sana hichi kipawa. Na wao wanaona kwamba ilikuwaje. Si kwamba wanajivunia, wanaona kwamba ilikuwaje kwamba ametoka maeneo yetu lakini ameweza kubobea kwa lugha ya Kiswahili. Hata wakati mwingine tukisema ni wetu, watu wanasema mnadanganya. Nimekuwa na wago ananiambia mimi natamani niende shule niwe kama Otile kwa lugha ya Kiswahili, licha kwamba ametoka.
Asante ndugu yangu. Naam.
Unaipokeleaje? Ni kwamba ni kujifunza, ni mazingira ya kule ama?
Kitu kingine nitasema ni kwamba mimi napenda lugha toka zamani, toka hata tukiwa Mombasa. Unajua Mombasa tuna slangs zile za mitaa, ushanielewa? Tuna slangs kama Nairobi hivi. Na toka zamani nilikuwa napenda lugha. Unaweza pata kama rafiki yangu pengine wa karibu alikuwa anaweza sema kitu nimwambie hapana, unaona, sio hivyo, ni hivi, ushanielewa? Hasa ile kuelimishana. Mimi napenda lugha sana, alafu pia ni mandhari niliyokuwa, unanielewa? Sisi wote tumekuwa Uswahilini, unaona, tuna hiyo asili iko ndani yetu, unanielewa? Naam.
Na show yako ya kwanza ulilipwa pesa ngapi? Ya kwanza kabisa ile show ambayo uliitwa Malukambwa ilikuwa pesa ngapi?
Show yangu ya kwanza nilipwa kwa 25, nilipwa 25,000.
25,000.
Naam.
Hapa Nairobi ama ilikuwa?
Ilikuwa hapa Nairobi.
Sawa sawa. Na katika haya maswali matano nitakuuliza utakaweza kunijibia pale katika kamera tufunge mchezo.
Naam.
Hii ni quick fire sasa ya Otile aweze kutusaidia.
Naiogopa sana. Naiogopa sana hiyo quick fire.
Si ya kuogopa, nataka tuzungumze tu. Kwanza umesema kwamba show yako ya kwanza ulipewa shilingi 25,000. Ni msanii gani Kenya wewe kimaoni yako ambaye sasa hivi unasema kwamba labda huyu ndo anauza taifa letu? Yule ambaye unaangalia unasema kwamba huyu akitia bidii na sisi tukitia bidii tunapiga.
Wapo wengi tu, lakini hilo swali la kuninasa pia. Ila wapo wengi kama Sauti Sol ni watu wamekaza buti sana, wamekazana, ushanielewa? Na ni watu wameka muziki wetu kwenye map, ushanielewa? Wapo wengi, kuna Jaguar, kuna Nameless, ushanielewa? Wapo tu wengi.
Na ingekuwa wewe ufanye muziki ungekuwa unafanya nini? Ungekuwa unaendelea na biashara gani?
Mimi ningekuwa mwanabiashara. Mimi ningekuwa Kwambia nilipokuja mjini nilikuja na gunia la nini?
Biashara gani?
Nilikuja na gunia mwanangu za sandals za Kimasai, ushanielewa? Sasa wewe bwana, hiyo ni nini za mwanaharakati. Wewe ni mtu mchangamfu, mtu chochote kile kinaweza toa hela yani tayari.
Utafanya kazi. Kati ya watu ambao tunawaangalia kama jamii, kuna vijana ambao wanataka kuwa kama wewe hivi sasa. Unajua angesema angependa kuwa kama Otile, aimbe vizuri na maisha mazuri hivi na hivi na aweze kutulia na maisha yake. Vitu gani viwili ungeweza kuwashauri watu kama hao?
Watu kama hao mimi naweza washauri kwamba wawe hao, you be you, ushanielewa, and you work hard and smart. Naam.
Sema kitu, be you, work hard and smart. Uraibu gani ambao Otile anatumia maishani mwake kama msanii?
Mimi hakuna kitu ninachotumia. Yaani mimi niko hivi yani tu. Hakuna kitu ninachokitu, situmii kilevi chochote.
Unajua wanasema vipo vitu vitatu. Pombe, kama uvuti utakunywa, kama unywi marinda.
Marinda. Da, urongo. Kama wewe kweli zumisha sema pombe sinywi, sivuti hizo nini, Marinda.
Vuti hapa kwa marinda.
Marinda kama wewe ni mtu unanifuatilia. Wana meneja anacheka. Kama wewe ni mtu unanifuatilia, unajua nyimbo zangu, unajua ninavyoimba, tayari inaashiria kwamba mimi ni mtu napenda kupenda, ushanielewa? Ni mtu napenda kutulia. Mashairi si bure hiyo. Ushanielewa? Sasa mimi ni mtu napenda kupenda na si mtu napenda kupapatika tu. Unaona, mtu yote yule nakutana naye basi tu tayari, hapana. Na huyo mtu ndo sijampata na namtafuta.
Oh.
Naam. Lakini hiyo marinda na nini juu chini ya urongo.
Kwa hiyo huna tangu yule aliyekutosa ule
Sina kabisa.
kwa kipindi gani sasa umekaa bila?
Najua nakoelekea. Napiga miaka mingapi sasa? Napiga mwaka na nusu nadhani.
Beta sitaongeza zaidi. Piga mwaka na nusu sitaendelee sana. Watu wataweza kujifunza, lakini tunatarajia nini kutoka kwa Otile?
Kwa sasa hivi kuna na mpango mzima unaokuja, kitu baada ya wiki mbili, wiki tatu. Mpango mzima sana. Yaani nakwambia hii ni kali, ushanielewa? Huwa aturudi chini. Yaani tuna grow. Unaona nyimbo kali lakini mimi na nia zaidi yake juu. Unaona I aim higher and higher. Na nakwambia hii ni hatari. Ushanielewa? Itegee sana, inakuja baada ya wiki mbili tatu. Nifuatilie kwenye Instagram na Facebook uone ninavyo keep up yani. Ndio ujue ninapodondoka huo una
Na hii pia nayo mrembo pia. Mapenzi ama hii.
hii mrembo, lakini sasa hii pia tunalia tu. Wajua watu walisema kwamba okay, mi hupenda kuexpress feelings zangu kwa mwanamke jinsi ninavyompenda tu. Ushanielewa? Sasa hii nimeanza kulia kidogo. Tukitoka hapo sasa tuanze issue uzushi nini uswahilini nini, ushanielewa? Naam.
Kwa tunatarajia mziki baada ya wiki mbili, wiki tatu tunaweza kufanya.
Kitu kikubwa sana. Wiki mbili wiki tatu, naam.
Home bana, mimi nimetoka home na nishawahi kuona sangine wasanii nyumbani mpaka inabidi watu wanaingia studioni wanarushiana majembe, yani anakuja na huyu anajibiziwa anafanywa hivi na hivi. Ila tunaweza kutumia ile hela kuweza kutoa mziki na tukasonga mbele zaidi. Hapo ulipo huwezi sema kwamba ati hujapiga hatua, japo umesema ni 20% lakini uko mbali zaidi. Ushauri gani unaweza kutoa kwa wasanii wetu wa mtaani?
Umesema nini hasa hapo jua?
Kwa sababu siku hizi kuna ile issue kwamba yule akisema anakwenda kutungiwa wimbo, kusema akisema sasa ni kwamba kidogo tunapoteza ile focus ya kusonga mbele zaidi. Lazima tupige hatua. Ushauri huo ni upi? Kuna bifu zingine ambazo taka tusitupilie mbali.
Mimi kitu cha kwanza nitasema ni kwamba hizo ni vitu vilivyopitwa na wakati. Mimi huwa niko focus sana, na japo mimi okay nilikozaliwa, unaona, sisemi kwamba mimi msanii wa Mombasa, urongo. Mimi msanii wa Kenya, nawakilisha Kenya, nitakuwakilisha East Africa na kote kote. Lakini kwa kuwa mimi ninatokea kule pia, Ni vitu nishavi come across, ushanielewa? Nishavi come across sana, lakini mimi husema kwamba ni vitu vilivyopitwa na wakati na ni vitu vinaturudisha nyuma. Unanielewa? Wewe ukifocus, wewe fanya kazi yako, hata mtu anasema nini, wewe nyoka tu. Naam.
Ushauri mzuri sana. Mimi nafikiri nitasema kongole sana kwa Otile mzangu, kazi safi unafanya na sisi tunaridhika zaidi.
Naam, nashukuru ndugu yangu mazee, thanks for having me.
Tunasubiri baada ya wiki 2-3, tegea QFM utamsikia akija akiweza kuiachilia moja kwa moja, nikiwa mimi Mnene Nyaga, na acha tu leo radio, kwani shida iko wapi?
Kabisa.
Itakuwa mimi Mnene Nyaga na pia vile vile Samir, tuko katika kipindi cha kila Ijumaa. Kwa hiyo subiri uweze kumsikia akiachilia muziki. Daktari Edi amefanya kazi safi zaidi, lakini ameniambia moja ambayo tumshauri Otile, na utaalamu sana kipanda jukwani ili la mabinti wala sisiri, maana yake pia mwenyewe wakati mwingine producer ubaki mdomo wazi, anasema hii ni kipawa, lakini wanapokuja sasa ndio hatujui kinachojiri, lakini kwa kuwavutia na wavutia. Meneja Alipi, asante kwa mchango wako. Lakini wanasema kwamba kuna tofauti kati ya pesa na furaha, yaani usichanganye pesa na furaha. Manake aliweza kupoteza pesa ameumia sana, lakini aliweza kupoteza rafiki ameumia zaidi. Naitwa Rashid Abdalla, kuwa na usiku mwema.
Yeah.
Still alive.
Saa zingine anayekupenda umpendi, unapenda mwingine, anayependa mwingine hata sempendaga. Na kila mtu anataka taipu yake. Saa zingine hata wale wenye hadhi na sisi tunawakataga. No, oh, Bwana alivyonipenda yule, alivyonipendaga, alivyonipenda yule, sikujali nikamwaga, alivyonipenda yule, alivyonipendaga, alivyonipenda yule, sikujali nikamwaga. Yule aliyenipenda bure, oh, nikamwacha kwa ajili yake yule aliyefuata pesa na zaidi ya hiyo sikuwa na maana. Kweli macho yaliniada, aki macho yaliniada,